Usiruhusu maneno mabaya kuharibu kitu kizuri ambacho Mungu wa mbinguni ameweka ndani yako. Usiruhusu maneno ya kejeli ya kukatisha tamaa yakaharibu au yakaua kitu kizuri ambacho Mungu ameweka ndani yako. Shika sana ulicho nacho, asija mtu akaitoa taji yako. Kuna watu wameacha kazi nzuri wakaamua kuresign wenyewe, wanasema kwa akili timamu ndani ya masaa 24 kwa sababu ya ushauri mbaya wa marafiki zao. Maneno mabaya yanaweza kaua baraka nzuri ambayo Mungu amebariki maisha yako, Mungu amebariki biashara yako. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo anaandika, msidanganyike wapendwa, msidanganyike. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya huua moto wa Mungu ambao Mungu ameweka ndani yako. Mazungumzo mabaya yanaweza kuua moto wa Roho Mtakatifu ndani yako. Mazungumzo mabaya yanaweza kuua moto wa maombi ndani yako. Mazungumzo mabaya yanaweza kuua kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ndio maana tunatazama Bartimayo kipofu. Hakuruhusu mazungumzo mabaya, maneno ya kejeli kukatisha tamaa. Hakuruhusu yaharibu imani yake. Kwa sababu mazungumzo mabaya yanaweza kuua imani yako. Kwa maana imani inatakiwa itunzwe kwa gharama yoyote. Moto wa Mungu unatakiwa utunzwe kwa gharama yoyote. Uwepo wa Mungu unatakiwa utunzwe kwa gharama yoyote ile.